To be cheated on a broad daylight. Okay. Hiyo 5 bob wanafunzi wanakula nayo, sikatai. But I want to ask a very simple question. Why are our workers not being paid? Number two, Nairobi being the capital city of Kenya, the health status of Nairobi is pathetic, is one thing. What is the governor doing about this? Number three, recently, in 2 weeks ago, we have got State House pre-primary school. The teacher was demoted and even transferred to a classroom teacher just because of opposing Lisha County. So do you want to tell us that we keep on keeping or we keep on re-electing a governor who intimidates even his own workers?
Madam Speaker, let me put this point correct. Tumeongea kuhusu tap to eat. Hiyo nadhani si wote tumekubaliana. Wale wako na watoto shule wanajua 5 bob watoto wana hapo hakuna ubishi. That is point number one. Point number two, you are talking about workers kuwa hawajalipwa. That is not something that iko Nairobi peke yake. When hizi pesa za mgao kutoka kwa national government ina delay, kunakuwa na such problem. But Sakaja, for the first time, the county government has employed more than 6,000 workers, permanent and pensionable. Tunaita Green Army, our young people, wale walikuwa wanafagia tu hivi, now they are permanent and pensionable. A very big plus to this city. Watoto wale walikuwa wanakalia mawe, wanazunguka tu huko, waona mbele na nyuma. Now they can plan themselves, wengine wanaanza family, they can plan their future. Haya, ya tatu umesema the city is in a pathetic state. That is what you are seeing. Lakini mimi nakuambia we've got new roads hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Wale watu mimi I can take, wale watu naweza kuwauliza maswali ni MCAs, kwa sababu tuko na ile annual development plan, tuko na 5 year plan ya county ambayo apart from public participation inapelekwa pale kwa bunge yao, bunge pale City Hall inapitishwa. It is up to the MCA kufuatilia kuona kuna implementation kwa ward zao. MCAs wamekuwa na tumbo kubwa sana. Wakati wowote wanasikia wako na njaa kidogo, wanaanza motion na kuimpeach governor. Njaa kidogo ndio wapewe kitu. So governor amekuwa akifight inaitwaga fires. Saa zote ana fight fires, fires, fires badala ya kufanya kazi. Haya mambo ya national government kuingilia the affairs za county government, that is a plus. Tuliona wakati wa NMS, kwa sababu that is the only way the national government can pump money into the county government. Nairobi very big population. Wale unaona hapa wengi wengi hata wahesabiwi Nairobi, wengine wanalala Kiambu, wengine wanalala Kajiado County, wengine wanalala Machakos County, lakini during the day wako Nairobi. Kwa hivyo activities zote zao ziko Nairobi. So the real number ya wale watu wako Nairobi we cannot ascertain because wengine wengi wako Nairobi na kura zao ziko huko nyumbani. Wakati wa census wanaenda kuhesabiwa huko nyumbani.
But just a point of question.
So Nairobi iko na watu wengi.
Just, Madam Speaker, just a point of question.
Chukua.
The cooperation between the county government and the national government, it is a plus. I agree.
It's a plus.
But number one, I agree that it was done out of the citizens or Nairobians' acknowledgement, because they agreed and signed. He said public participation was done, which was very wrong. Agree with me on that.
I can't agree with you.
Public participation is done, the opinions of the residents are taken, is when they discuss it, they accept, then they sign. Then, do you want to tell me how many counties do we have in Kenya? 47 counties. Is it only Nairobi that can cooperate with the national government? What of the other 46 counties? Are they not having other burdens to be carried by the national government?
Challenges za Nairobi ni kama wewe ni mgeni Nairobi. Nairobi as the capital city, challenges zake ni mingi. Ukiangalia population, and we expect this is the gateway to our country, gateway to Africa. Tuna expect kila kitu iwe excellent. Haya, hapa hivi umesema kuhusu huyo ameongea kuhusu cooperation ambayo imesainiwa before public participation.
Kama hiyo angekuwa wameelewana, sisi kama wananchi tungeletewa nini tuangalie? Lazima waelewane kwanza, waseme tuta cooperate on A, B, C, D, then they bring it to mwananchi, na mwananchi aseme yes or no, knowing which areas tutaongelea. You cannot letewa mambo ati the county government, the national government, alafu unaambiwa mseme yes or no na mjui ni nini. The procedure used is the best procedure. Madam Speaker, Madam Speaker, nikiendelea, Madam Speaker, nikiendelea, wacha nirudi huku kwetu Embakasi Central. MP wangu, MP wangu, mimi nakuomba utuelezee. Auditor General's report ina indicate kwamba kwa bursary, kwa budget ya education tumepoteza 80 million. Come out clear na utuelezee what is happening. Our mothers in the Nairobi mzima na wamama na residents wa Embakasi Central peke yake ambao wanaenda kwa line saa 2 usiku na wanapewa bursary saa 4 mchana. What is happening? Are you short of ideas? Can't you come up with something ambapo watu wanakuja vile naona our neighboring constituencies wanafanya, watu wakuwa wanakuja kwa line hata kama ni saa 2, wanapewa mchana mzima, by saa 11 exercise imeisha. Kwa nini watu walale nje na hii mvua? Number two, your landmark achievement imekuwa ni walls. That one I can agree with you. Walls imetusaidia Embakasi Central. But there is one thing as a member of parliament umefail. And hii nakuambia hadharani. Empowering the people of Embakasi Central. You have not empowered the people of Embakasi Central. Come out clean. Utuelezee watu wangapi umepeleka kwa polisi wakachukuliwa. Walimu wangapi umewaandikisha kazi? Watu wangapi umewachukua ukapeleka hata prison? Watu wangapi umewapeleka kwa ministry? You are very close to deputy president. You are very close to the deputy president Rigathi Gachagua wakati alikuwa kwa ofisi. What benefit did Embakasi Central get? You are supposed to, ukiwa pale ututafutie kazi, lakini wewe umezoea kutumia watu. Ofisi yako, of all the offices za waheshimiwa, ndio iko na wale watu wanaumia Kenya mzima, watu wale wanaumia Kenya mzima, watu ambao wanafanya kwa ofisi ya mheshimiwa na ukimuita hata kwa matanga hawezi toa hata 500. What is that? And you are proud. Wewe unafurahisha watu wa nje, watu wako wenyewe, watu wako wenyewe. How are you empowering them? Watu, mtu amefanya kazi 8 years in your office, 7 years, 8 years in your office, lakini hata nyumba hawezi lipa, na anafungiwa nyumba. What is that?